Naomba waandishi wa habari mnaweza mkasogea mbele kwa ajili ya kuchukua picha ya matukio jamani. Ndio kipindi tunaonyesha appreciation kwa wateja wetu. Na Williamson Diamonds Limited, karibu. Ni vizuri jamani, makofi yakaongezeka. Hao ni wateja wetu wakubwa, tunawathamini sana. Nashukuru sana. Anayefuata ni Jambo Food Product, Jambo. Naomba pia tuchangamke kidogo, twende kwa haraka. Karibu sana Jambo. Tunashukuru. Anayefuata ni Zem Product Development Company Limited, karibu sana Zem. Anayefuata ni Jenglong Holdings, karibu sana. Anayefuata ni Kahama Plastic Investment, karibu sana Kahama. Nashukuru sana Kahama. Anayefuata ni Msalala Gold Limited, karibu Msalala. Tunashukuru. Na mwisho kabisa ni El Hilali Mineral Limited, karibu sana. Wanaofuata ni wateja ambao tunawapa certificate kuonyesha pia na yenye shukrani, na tutataja majina, mtaomba tuje pia na kwa haraka.
Sisi idara ya mawasiliano tunasema kwamba kauli mbiu yetu ni kwamba tupo kazini. Tupo kazini kwa sababu tunaona jitihada ambazo TANESCO wanazifanya kuhakikisha kwamba wateja wetu wanapata huduma ya umeme, na si tu umeme, lakini umeme wa uhakika na umeme ambao tunautegemea kwamba utakuwepo wa kutosha na utakaosaidia kuendesha viwanda ambavyo vipo ndani ya nchi yetu. Tupo kazini pia kwa sababu tunaendelea kuwasilisha taarifa mbalimbali kwa wadau wetu kuhusiana na mikakati ambayo serikali inafanya ya kuhakikisha kwamba sekta ya nishati inaendelea kuimarika. Nafikiri ninyi nyote ni mashahidi ya kwamba tunapata taarifa za kutosha kuhusiana na miradi ya kimkakati inayoendelea ndani ya shirika, taarifa mbalimbali ndani ya shirika. Tunapopata changamoto za umeme kutokana na hitilafu mbalimbali, tunapata hizo taarifa. Hii yote ni kwa sababu idara yetu ya mahusiano na mawasiliano inatoa taarifa. Nichukue nafasi hii pia kuwaambia wadau ambao ninyi ni wateja wetu wakubwa ambao mna mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya shirika, lakini kwa Tanzania kwa ujumla, kwamba tunatambua nafasi yenu na mchango wenu mkubwa katika maendeleo ya shirika. Na tupo hapa kuambia kwamba msiwe na wasiwasi kuhusiana na biashara, na najua hapa kuna wamiliki wa viwanda na biashara kubwa, ni wateja wakubwa. Kwa hiyo tuendelee kuwekeza ndani ya nchi yetu, kwa sababu tutakuwa na umeme wa kutosha kutokana na miradi mbalimbali ya kimkakati ambayo tuko nao. Juzi tu wote kama tuliweza kushuhudia kwamba Kigoma tuliweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa Malagarasi, lakini ujenzi wa kituo cha kusafirisha na kupoza umeme cha pale Kidahwe, na jitihada nyingi ambazo zinafanyika. Juzi pia tumeona tumewasha katika mradi wa Geita, tumeona mradi mpya wa sola ambao utakuwa pale Kishapu, kuna mradi wa TAZA Tanzania Power Tanzania Interconnector wa Namanga.
Tunaona miradi mingi ya kimkakati ambayo Tanzania inaendesha ili yote kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme wa kutosha. Kwa hiyo niwatoe hofu wafanyabiashara, niwatoe hofu watu wenye viwanda hapa ya kwamba Tanzania tutakuwa na umeme wa kutosha, na hii yote imeshaanza kuonekana hata sasa tayari tunao umeme wa kutosha. Wote mtashuhudia kwamba changamoto katika kwa umeme sasa hivi imepungua, tofauti na kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa na changamoto ya upungufu wa umeme kutokana na ukame. Lakini sasa hivi tunao umeme wa kutosha. Inapotokea kwamba umeme umekatika ni kwa sababu ya miundombinu, marekebisho ambayo yanafanyika katika miundombinu, lakini umeme katika gridi ya taifa tunao wa kutosha. Na ndio maana tunapata pia ujasiri wa kutangaza matumizi ya nishati safi ya kupikia ya umeme. Sasa hivi tunatangaza kwamba tunao umeme wa kutosha ambao utatusaidia hata sisi wenyewe tuanze kupikia umeme. Umeme ni gharama nafuu, ni nishati ya gharama nafuu na ni gharama ya haraka. Ni matumizi ambayo ukipikia kwa kutumia umeme utapika kwa haraka, utaokoa muda, lakini pia ni rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo niwaambie wateja wetu ya kwamba TANESCO tupo tayari kuendelea kutoa taarifa ya jitihada mbalimbali ambazo serikali zinafanya pamoja na shirika katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata umeme wa kutosha na umeme wa uhakika. Naomba nitangaze sehemu ambazo tunatoa taarifa zetu. Nafikiri wote tuna simu janja hapa. Naomba tu follow page yetu ya TANESCO yetu katika Instagram accounts ambazo zote hizi zinawafikia wateja wetu na Twitter. Kwa hiyo uwiwe tu wakati wowote kuona una comment yoyote, kuingia katika hiyo mitandao ya kijamii, kutoa comment yako yoyote, na sisi tutakufikia na tutakusikiliza. Lakini pia tuna kipindi chetu cha TANESCO na Maendeleo ambacho kinarushwa kila siku ya Jumanne TBC saa 3:05 na Jumatano.
Ufafanuzi, na mimi sitakuwa na mengi kwa sababu mengi yanayozungumzwa katika ukumbi huu ni masuala ya kitaalamu na wataalamu wameyatolea majibu. Sana niungane na wote waliotangulia kuwapongeza sana TANESCO ngazi ya makao makuu na mkoa wa Shinyanga.
Yes bana, Shinyanga ule mtoko bwana wa kutokelezea, unapendeza, unavaa unapendeza, alafu mwisho wa siku bwana unaingia mtaani kama kawaida. Ndo huwa hapa bana, kupitia duka la Victoria's Beautiful Gallery lilopo hapa maeneo ya Open Space, barabara inayoelekea Ngokolo Mitumbani. Yes bana, tuzame ndani sasa humu ama vipi eh? Tukajionee ni vitu gani ambavyo vinapatikana humu, nyama ama vipi eh? Unavaa unapendeza, unatokelezea, inakuwa kizazi sana. Yes bana, tayari tumeshafika humu ndani humu, na kama unavyojionea kuna vitu vingi sana ambavyo vinakufanya wewe uchague chaguo lako tu ama vipi eh? Bwana, kuna msemo anakuambia kwamba watoto wa 2000. Sasa watoto wa 2000 pia design fulani kama kuna unyama mkali sana humo humu ama vipi eh? Lakini pia kwa upande wa kina kaka, kina baba kuna unyama mkali kama huo hapa, yani ukivaa unapendeza inakuwa kizazi sana. So kama wewe ni mrembo na unahitaji bwana kupendeza, fika tu maeneo haya ya Victoria's Beauty Gala kuweza kujipatia vitu vingi kinoma noma sana, perfume, lakini pia kuna chain nzuri ambazo zimo. Cha msingi zaidi mazingatio yanazingatiwa. Unavaa unapendeza, afu mwisho wa siku ukiitwa unaitika. Mrembo kama huyu hapa bana, unamuona alivyotokelezea ni kwa sababu tu ya unyama mkali kama huo hapa, ama vipi? Nita Captain Becker, lakini behind the camera CEO.
Malula TV, we believe in change. Asante.